Na moja. Luka 7 kuanzia mstari wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokuwa akikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampatia mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametokea kwetu, ni Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu nguvu za Yesu, the power of Jesus. Kuna wakati umejifundisha nguvu katika jina la Yesu, lakini nataka tuongee kuhusu nguvu za Yesu. Huyu Yesu ni nani? Naposoma Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo, hapo mwanzo. Acha tusome John 1:1. John 1:1. Nataka tuelewe nguvu za Yesu, the power of Jesus. Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo ulikuwako kwa Mungu. Vyote vilivyofanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye. Okay, aha. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Naongea kuhusu nguvu ya Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Na Yesu akiwa Mungu alikuwako hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Na ulimwengu ukiumbwa, neno la Mungu linasema hakuna chochote kilichofanyika bila yeye. Kumaanisha Yesu ni Mungu, Yesu alikuwa ndani ya Mungu, na Yesu ndio ile neno ambayo Mungu alinena. Naelewa katika hiyo hali yote Roho wa Mungu alitulia kama hata sasa anavyotulia katika hali yoyote. Naongea kuhusu nguvu Za Yesu. Yesu kwa neno la Mungu ndiye njia, ndiye uzima na ndiye kweli. Yesu ndiye uzima na ndiye ufufuo. Yesu ndiye anayepeana uzima. Unakumbuka wakati Lazaro alipokufa, Mariamu na dadake walimwambia ndugu yetu ni mgonjwa. Na huyu Yesu akakawia, wakiwa wanatarajia aende haraka haraka kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, amponyeshe na maisha yaendelee kawaida. Baadaye ripoti ikaja ya kwamba Lazaro amekufa. Yesu akawaambia Lazaro amelala. Wanashangaa, huyu mtu kweli anaelewa? Ni kumaanisha haya mambo ambayo wao walikuwa wanaona ni makubwa, kwa Yesu ni madogo. Mwambie mtu mambo yako ni madogo sana. Mwambie kwa Yesu mambo yako ni madogo sana. Lazaro amelala. Na unapoendelea kusoma hayo maandiko, na hayo yako katika nafikiri Mathayo, hayo maandiko nayo yataja yako katika Yohana 11. Na wakiona kana kwamba aelewi, sasa akawaambia waziwazi ya kwamba Lazaro amekufa. Kumbe si ati alikuwa ajui. Yesu ni Mungu, anajua yote, anayaweza yote, yuko kila mahali, kila wakati. Hata sasa yuko hapa katika ishu yako ambayo unaona kama ni ishu ambayo ni ndogo kwa Yesu, hata yuko hapo na hata anaiona. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu nguvu za Yesu. Wakati huu mahali ambapo tumesoma Luka 7 kuanzia mstari wa 11, tunaona ameingia mjini, ameingia katika mji unaoitwa Naini, na katika huu mji ulikuwa sasa ni mazishi, ulikuwa ni mazishi. Anakutana na msafara wa watu wamebeba kijana, wamebeba mwili wa kijana. Anasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji uitwao Naini, kuanzia mstari wa 11, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti. Sema maiti. Maiti amefanyaje? Amekufa, hayuko hai, aongei, ana pumzi tena ndani yake, amekufa. Na zaidi ya kufa, amewekwa ndani ya jeneza na limepigiliwa misumari, kwa sababu hakuna tumaini, hakuna tumaini, hakuna tumaini, hakuna tumaini tena. Zaidi ya hivyo sasa, kwa sababu amekufa, anatolewa nje ya mji, labda akazikwe kule makaburini. Sasa sikukaa na watu tena, hakuna tumaini. Kama hiyo haikutosha, huyu maiti ambao sasa wanaenda kumzika, na alipokaribia ile lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje, ni mwana wa pekee. Huyu mtu aliyekufa ni mtoto peke yake, na wa mama ambaye alikuwa amefiwa na mume wake. Hakuna tumaini. Mtoto wa pekee amekufa, na huyu sasa mama ni mjane. Sasa ana mume na ana mtoto ambao labda angemtegemea. Naongea kuhusu nguvu ya Yesu.
Ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Hawa watu kile ambacho wangeweza kumsaidia huyu mama ni kubeba hii jeneza, watoe hii maiti waende wakazike. Na kingine wangeweza kumsaidia mama nacho ni kulia. Mara nyingi wanasikia kwa mazishi, waweza kusikia mtu anasimama anaambia yule mjane, tutakuwa pamoja na wewe. Elewa, huo huwa ni uongo, huwa ni uongo kabisa, kwa sababu wale watu hawataweza yale majukumu, hawataweza ule mzigo, ni mzito, hawawezi, ni uongo. Ati tuko pamoja na wewe, tutahakikisha hawa watoto watasoma. Uongo, huwa ni uongo. Heri useme utamsaidia tuna maombi. Hata kuna matanga mengine yako hapa kwa Biblia ya mtoto mwingine ambaye alikuwa amekufa, alafu watu wanalia, wanaomboleza, wakati Yesu alipofanya kile alifanya, walianza kucheka. Niambie, wale watu ambao walikuwa wanalia, si hii ilikuwa ni acting? Si ilikuwa ni acting? Kuna kisa kingine, lakini acha tuangalie hiki. Watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usilie, akamwambia usilie. Ninajua ukiona Mungu anaongea nasi wakati kama huu, ni kwamba si ajabu umelia kwa muda mrefu kuhusiana na jambo fulani. Kuna jambo ambalo limekutatiza muda mrefu. Huyu mama amepoteza tumaini. Huyu mama amefika mwisho. Huyu mama anaambatana tu na watu waende tu wakatupe huo mwili. Lakini Yesu alipoguza ile jeneza alimuonea huruma, jambo la kwanza, na akamwambia mama usilie. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia. Asubuhi ya leo Yesu hayuko mbali nasi. Katika Agano la Kale Mungu alikuwa mbali, lakini sasa yuko karibu nasi. Yesu akakaribia, akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wanalichukua wakasimama. Nimekuja na tangazo ya kwamba kunayo mambo katika maisha yako yanayokaa kama yamekufa. Kunayo mambo katika maisha yako yanayokaa kama yamekufa. Ni wewe ukubali Yesu akaweze kukuguza sasa, aguze maisha yako. Unakumbuka kipofu aliyekuwa aoni? Yesu alipomguza akawa anaona watu kama miti, na Yesu akamuguza mara ya pili akaona vyema. Yesu alipoguza hii jeneza, wale watu wamesimama. Nimekuja kukutangazia ya kwamba mambo yale ambayo yanakaa kama yamekufa kwa maisha yako, ukikubali Yesu akuguze, hali hizo zitasimama, itakuwa ndio mwisho. Bwana asifiwe. Kunao watu wamekuwa tu katika maisha wanakusindikiza, wateseka, lakini waona watu wako na wewe, hawako na wewe, wanakusindikiza. Wanakusindikiza, hawana msaada. Maandiko anasemaje? Usimtumainie, amelaaniwa anayeweka tumaini lake kwa mwanadamu. Heri ukamtumainia Yesu, kwa sababu Yesu abadiliki.
Na yeye amejitoa na ni mwenye huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Wewe angalia, hakutaka, si ati aliignore ya kwamba jeneza imepigiliwa misumari, hakuignore ya kwamba huyu mtu amekufa. Imani, faith does not ignore facts.
Amen.
Alikuwa anajua kweli huyu amekufa, alikuwa anajua hii ni jeneza, lakini alimwambia hivi ya kwamba kijana, nakuambia. Elewa, Yesu ndiye mwenye uzima. Kumbuka alikufa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, akashinda mauti. Na kama Yesu alishinda mauti, hiyo hali yako wafikiri haliwezi? Analiweza kweli? Hiyo hali yako si ngumu kwa Yesu. Fanya Yesu afanye miujiza mara nyingi na kwa urahisi ni kwa sababu kilichomsukuma ilikuwa ni upendo, ilikuwa ni huruma, na huruma ndani yake kuna upendo, ndani yake kuna kumsikitikia mtu watakakaweze na hata kufanikiwa. Kasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi. Sasa tuelezee kilichofanyika na jeneza, sijui kama ilifunguka, sijui kama ilifanyikaje. The Bible is silent, I will remain silent. Kampeana kwa mama yake. Kutoka katika kufa, kutoka katika kuzikwa. Sikia nikwambie, Yesu huairisha matanga.
Amen. Amen.
Acha niambie hawa ambao hawakuja. Na Yesu huairisha matanga. Kama mshasikia. Yesu huairisha matanga.
Amen.
Yesu huairisha mazishi. Na kama anaahirisha mazishi, anaweza kushindwa na mume wako ambaye ni mahali tu ameenda, anaweza kushindwa kumregesha?
Amen.
Haya, hao wanasikia. Anaweza kushindwa kuregesha mke wako ambaye ametoa miguu kwa ndege na ndege inaenda, anaweza kushindwa? Haya, hawa wanasikia. Yesu kama anaweza kuahirisha mazishi, anaweza kushindwa na hiyo school fees ambayo unaona ni kama ni nyingi, ni kana kwamba unashindwa itatoka wapi? Anaweza shindwa?
Hawezi kushindwa.
Hawezi. Kuna mambo mengi katika maisha yetu yanayokaa katika hali ya kufa, na Yesu anataka kuyafufua siku ya leo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo huyu aliyefufua huyu mwana wa pekee wa mama aliyekuwa mjane, ambaye alikuwa analia kwa sababu ya hali hii ngumu na hakuna mahali popote angepata msaada. Huyo Yesu ni msaada wako wa karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alimwambia usilie, ni kumaanisha kwamba Yesu alikuwa na suluhisho. Kisoma Waebrania 13 mstari wa 8, Hebrews chapter 13 verse 8. Waebrania 13 mstari wa 8. Yesu alimwambia usilie, kumaanisha alikuwa na suluhisho. Waebrania 13 mstari wa 8, Hebrews 13 verse 8.
Neno linasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huyo Yesu ambaye alifufua huyu kijana ambaye alikuwa anaenda kuzikwa, kijana wa mjane, huyo Yesu abadiliki. Hata ingawa yuko na uwezo wa kusababisha mabadiliko, habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio kusudi anasema maneno haya katika Mathayo 11:28 anasema hivi, Mathayo 11 mstari wa 28, huyu Yesu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, ambaye habadiliki, lakini yuko na uwezo wa kusababisha mabadiliko, ndiye anaongea nasi siku ya leo. Anasema hivi katika Mathayo 11 mstari wa 28, anasema hivi: Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Huyu mama alikuwa na mzigo, na Yesu alipofika pale, huyu mama ambaye alikuwa amefiliwa na mume wake na tumaini lililokuwa limebaki mtoto wake wa pekee alikuwa amekufa. Yesu akamwambia usilie. Huyo Yesu ndiye anasema usilie, wacha kubeba mizigo hiyo, mizigo ambayo hauiwezi nipatie, nami nitakupumzisha.
Amen.
Yesu ako na uwezo wa kukuondolea stress.
Amen.
Yesu ako na uwezo wa kupatia amani inayopita fahamu za wanadamu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipomfufua yule kijana, hofu iliweza kujaa wale watu. Ninaona siku ya leo kunaye mtu kwa sababu ya kuweza kumpatia Yesu shida zake, mizigo yake, kunao watu watakuangalia baada ya siku ya leo na kuwa na hofu, kwa sababu wataona Mungu amekutembelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yesu ni yeye yule na hata milele.
Aliahirisha matanga na kuonyesha ya kwamba yeye anaweza yote na anayajua yote. Tuone sasa alifufua. Wacha kuahirisha mazishi. Aliacha mtu akafa kweli na akaenda akamtoa kaburini. Alienda akamtoa wapi? Kaburini. Sasa huyu ni Lazaro. Wacha tuangalie huyu Lazaro. John 11. Tusome briefly, then we'll have a conclusion. John 11. John chapter 11. John chapter 11. We'll just read a few verses. Tuone nguvu za Yesu. Nguvu za Yesu. Ni nani ambaye hapa hii sehemu hapa anashika anasikia iko na maumivu hapa? Nguvu za Yesu zitadhihirika kwa maisha yako.
Amen.
Mambo haya ni madogo sana kwa Yesu. Sasa kama anafufua, atashindwa na kuponyesha kweli? Mwambie hayo ni madogo.
Haya ni madogo.
Hayo ni wadogo.
John 11, Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi mtu mmoja alikuwa alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada zake. Ndiye Mariamu yule aliye mpaka Bwana Maramu. Maramu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Angalia huyu Mariamu, mahali pengine Biblia inasema alikuwa ametolewa pepo wangapi? Pepo wangapi? 7.
Mstari wa 5 hapo hapo, kwa sababu ya wakati, hapo John chapter 5, chapter 11 verse 5 inasema hivi: naye Yesu alimpenda Martha na ndugu yake na Lazaro. Hawa walikuwa marafiki zake. I'm just reading the story. 11 11. 11 11 hapo tu Yohana 11:11. Taona maneno pale, anasema aliyasema haya, kisha baada ya hayo akawaambia verse 11, 1 verse 11, verse 11 of John. Kama umepata unaweza kunisomea ndio tuende pamoja. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. 14. 14. Okay, kuna story hapo inaendelea. 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na kwenda kwa tutakwenda, twendeni kwake. Basi Yesu akaenda. Ukisoma 43 utaona vile ilivyofanyika. Ukienda ukasome hiyo story yote. Ni kwamba Yesu hawa walipomwambia amekufa, alisema amelala. Yaani kumaanisha Yesu kwake kifo si issue. Ni kana kwamba vile mtoto amka. Na kama anaweza kukabili kifo hivyo, na Biblia inasema alipoenda pale kwa kaburi aliitana tu, Lazaro njoo huku, akainuka na akatoka. Nataka niseme mambo machache kwa ajili ya kukamilisha. Nimesema huyu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Abadiliki, lakini yuko na uwezo wa kusababisha mabadiliko. Jambo lolote ambalo kwako waona kama ni nzito, ni kama mzigo, mpatie Yesu, naye ako na uwezo wa kuliondoa lisiweze kuwa mzigo tena kwako. Martha na Mariamu waliweza kumwona Yesu katika kuoza kwa ndugu yake, katika kuoza kwa ndugu yao. Yesu aliweza na hata kufufua, akaweza kufufua na ye Lazaro akaishi tena. Nataka niseme hivi, kunayo mambo katika maisha yako ni kana kwamba umepoteza tumaini, na mahali pale ambao ungeweza kutegemea tumaini limezima. Kisoma Yohana mahali ambapo tumesoma 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, naona Yesu ndiye ambaye ni nuru ya ulimwengu, na hii nuru inang'aa gizani. Yale mambo ambayo yanakaa kama huoni itakuwaje, Yesu ukimpatia nafasi kwa maisha yako ataangaza na kutakuwa na mabadiliko na watu wataanza kushangaa, ni kweli huyu ndiye yule ama ni mwingine? Lakini wataelewa ya kwamba ni wewe ambao ni kile kimefanyika, umekutana tu na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Kisoma Yeremia 32, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo lisiloliweza. Mungu hakuna jambo ambalo haliwezi. Mradi wewe amekuumba na uko katika mwili, wewe weka tumaini lako kwake na wala si kwa wanadamu. Wanadamu hawawezi kukusaidia kwa njia yoyote. Nayo mambo ambayo yanaweza kuwa yamekufa katika maisha yako, nao watu nyakati hizi kana na mambo vile yalivyo, hata maisha yao ya kuomba ni kama yamekufa. Nao watu kutokana na mambo vile yalivyo, hata wamepoteza hata tumaini katika kanisa, kwa sababu wanaangalia kama huyu ndio mtumishi na ndiye tulikuwa tunamwangalia na ameenda hivyo, sasa sisi tutokea wapi? Wamepoteza tumaini. Lakini Waibrania 12 mstari wa 2 inasema tukimtazama Yesu, we should always focus our eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Waibrania 12 mstari wa 2. Looking unto Jesus. We should always look unto Jesus. Always look unto Jesus. Always look unto Jesus.
Amen.
Always look unto Jesus.
Amen.
Always look unto Jesus. Hata kama mambo yako namna gani.
Mm.
Hata kama mambo yako namna gani. Ukisoma Waebrania 1 mstari wa kwanza, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, abadiliki. Na siku hizi, zamani hizi, Mungu anaongea nasi kupitia kwa Yesu. You only need a word from Jesus and your situation will change.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wahitaji tu neno na mambo yako yatabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikuja kukuambia ya kwamba Yesu anakujua, na kabla hata hujatoka ndani ya tumbo ya mama yako alikuchagua, na hakuna chochote kilicho kigumu kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini ambao umepoteza tumaini? Ni nini ambao unaona kama imekufanya upoteze tumaini? Siku ya leo Yesu amekuja na tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali mizigo yako akaweze kuibeba. Kubali mizigo yako akaweze kuibeba. Warumi 6 mstari wa 4. Romans chapter 6 verse 4. Romans chapter 6 verse 4. Mambo yanayokaa kama yamekufa kwa maisha yako, Yesu anataka kuyafufua ili ukaweze na hata kuendelea kuishi. Nao watu waweza kuta ameokoka, ni kweli Yesu yuko ndani yake, lakini mambo vile ambavyo yameenda katika maisha, amepoteza tumaini.
Nimekuja kunena na mtu ambaye ni kama ana give up, ni kama umevunjika moyo, unataka kutupa towel. Usitupe towel, usikubali kurushiwa towel, usikubali kurushiwa towel.
Amen. Amen.
Kama uko katika mapigano, usikubali urushiwe towel. The moment umerushiwa towel, umeshindwa.
Amen.
Usikubali kushindwa, kwa sababu vita si vyako.
Amen.
Sema, vita si vyangu, vita hivi si vyangu.
Vita si vyangu. Vita hivi si vyangu.
Warumi 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba. Okay, wacha niregelee. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika njia ya uzima, katika upya wa uzima. Sikia, kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, kwa ufahamu ya kwamba tulikufa.
Amen.
Maandiko mahali pengine anasema we were in Christ, kumaanisha Yesu alipoangikwa msalabani ulikuwa ndani yake katika ulimwengu wa rohoni. You were in him, ukasulubiwa pamoja naye, kumaanisha Yesu aliposhinda mauti alishinda pamoja na wewe, kumaanisha alipofufuka ulifufuka pamoja na yeye, na wapaswa kuishi katika upya wa uzima. Kuanzia siku ya leo natangaza utendaji wa kazi kwa maisha yako.
Amen.
Utakuwa katika hali ya uzima katika biashara yako, unapaswa kuenenda katika hali ya uzima.
Amen. Amen.
Kuna biashara hata za wateule ziko katika hali ya kufa, natangaza uzima kwa hizo biashara.
Amen.
Kuna ndoa ambazo zimezima, kuna ndoa ambazo zimezima, natangaza upya katika hizo ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sababu Warumi amesema ya kwamba kuanzia sasa tuenende.
Amen.
Hapo hapo Romans chapter 6 verse 13. Na kuna mtu mwingine ni kama pneumonia, sijui ni kama nini hapa hivi kwa mbavu hapo ndani, maumivu ni nani? Uponyaji. Yesu aliteseka, haupaswi kuteseka. Sasa ni kutembea katika upya wa uzima. Yesu katika Yohana 10 mstari wa 10 alisema, mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wakati hauna afya, ni kweli uko mzima, lakini hauna uzima ulio tele. You're supposed to enjoy life. Nilipokuwa Malindi, mama mmoja 6 mstari wa 13. Kwa hivyo tunapaswa tuenende katika upya katika maisha yetu, maisha mapya, kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Warumi hapo, Warumi 6 mstari wa 13 inasema hivi: wala msienende wala msienende, msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kuwa viungo Kama viungo kuwa silaha za haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema mimi nimefufuliwa na Yesu
Mimi nimefufuliwa na Yesu.
na mimi ni silaha ya Kristo.
Na mimi ni silaha ya Kristo.
Silaha hutumika kwa kazi gani? Kwa kazi ya vita. Kwa vita. Kama ulikuwa umekufa na umefufuliwa, sasa hupaswi kutumia mwili wako kama silaha ya uharibifu. Wapaswa utumike kama silaha ya kuleta utukufu kwa Mungu, kwa sababu sasa uko hai kwa sababu ya Mungu. Sema mimi niko hai
Mimi niko hai
na mwili wangu ni kiungo kinachopaswa kutumika kufanya mapenzi ya Mungu kwa haki ya Mungu.
na mwili wangu ni kiungo kinachopaswa kutumika kufanya mapenzi ya Mungu kwa haki ya Mungu.
Ishu yako mbele za Mungu ni ndogo, ni ndogo sana.
Amen.
Kama Yesu alifufua huyu kijana, mambo yako yote yanayokaa katika hali ya kufa na unayajua. Kuna watu ambao walikuwa unakuta kwa sababu ya kujiconnect na Mungu, signals za Mungu alikuwa anazipata kwa urahisi. Saa hii hazipati kwa sababu sasa ako kwa jeneza na wamewekelea kitambara, sasa wanaenda kuzika. Sema mimi sitakufa,
Mimi sitakufa,
nitaishi
nitaishi
kutangaza.
kutangaza.
Kubali Yesu akuguze, kitambaa iondolewe, uendelee kufanya kazi yako.
Amen.
Sema kuanzia sasa
Kuanzia sasa
sitapoteza tumaini.
sitapoteza tumaini.
Tumaini langu liko ndani ya Kristo aliyekufa kwa sababu yangu, na kuanzia sasa ninatembea
Tumaini langu liko aliyekufa kwa sababu, na kuanzia sasa ninatembea
kwa kumuishia Kristo.
kwa kumwishia Kristo.
Huyu Yesu.
Huyu Yesu.
Wakati Danieli alikuwa kwa tundu la simba, huyu Yesu ndiye alitokea mtu wa nne pale. Akawa anatembea na akina Shadrach na Meshach na Abednego wakiwa watatu. Sio Danieli, akawa anatembea na wao ndani ya moto, kwa sababu Mungu moto ni moto ulao. Kile ambacho kinakutatiza, moto wa Mungu kwa kumkubali Yesu hausike kwa maisha yako, kinateketea, kwa sababu yeye ni moto zaidi ya moto.
Amen.
Hata kama moto umewashwa kiasi gani, hata kama changamoto ziko kiasi gani kwa maisha yako, yeye ni zaidi ya moto. Huyu Yesu alionekana na Martha na dadake Mariamu na akamfufua Lazaro. Huyo Yesu ambaye habadiliki aliweza kuonekana na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Sijui jambo lako umekaa nayo muda gani? Huyo huyu Yesu ndiye alikutana na yule mtu aliyekuwa kwa kidimbwi miaka 38. Wengine wetu hapa hawajafikisha huo umri. Sijui kama umekaa na shida yako muda gani. Issue si ule muda ambao umekaa na hiyo shida, lakini issue, je, utakubali Yesu akaweze kuliguza? Nani anataka Yesu aguze issue yake? Mimi nataka Yesu aguze.
Amen.
Simama kwa miguu yako, tumemaliza ibada. Mimi sitaki kuendelea.